Kuna hii video ya huu MP wa Kibra mwenye alirekodiwa na Larry Madowo akipitia the wrong side. Sikatai hawa watu mmewaita takataka na taka. Sikatai mmewaweka kwa gunia za takataka. Sikatai mmeweka kwa lori za kubeba takataka. Na sikatai mumewatolea wimbo.
Ilikuwa siku ya Alhamisi, mtangazaji Larry Madowo alikuwa kwa palapala. Mbele yake akaona Isupalu inakucha kwa longi zaidi, na alikuwa kwa laiti zaidi. Akadhania ni wasimu anaendesha, kaipuroki akajukua simu yake akalekodi. Hakujua kwamba huyo edriver alikuwa ni driver wa MB wa Kibera. Wakamwambia ukimaliza kurekodi hiyo takataka ujukue upeleke Laizi Ludo. Wai, wai.
Okay,
Mtangazaji wa
wacha, wachia hapo, wachia hapo. Na sikatai umefanya hizo vitu zote, but niko tu na shida moja. Kwa nini mliguza mlima? Kwa nini mliguza mlima? Kwa nini mnasema hawa watu walikuwa Wakorino? Mbona mnasema hawa watu ni Wakorino? And to make the matters even worse, ile kitu ilituma nipigiwe simu like 1 million watu wakinituma kwa Wakenya ni venye muliweka hawa Wakorino wakivuta sijui ni bangi ama ni sigara. Na Wakorino jana hadi kanisa hakujakalika, wameandamana, wamekasirika na wanatafuta mwenye alitengeneza hii picha.
Alshababu Mokorino. Alshababu Mokorino. Mokorino mo Alshababu. Akwara.
Mukorino amefanya nini? Kwa nini mnaonea Mukorino? Kwa nini mnaonea Mukorino? Ahai. Mimi simu ndio zimeniamsha usiku, nikitumwa na Wakorino, nimetumwa na wote. Sasa mnaweka hadi hata sitawataja majina, lakini mwenye alichora hii ya Mukorino na akaweka bagi ako na shida, atakipata. Tuonane. Jina yangu ni Charles Thuiya.
Wahotanĩrwo mbara nĩ.